Wewe Nazo, huko unakokwenda sio sehemu salama.
Sio salama tena? Haya, niambie, kuna kitu gani?
Kuna ugeni nyumbani kwako. Na huo ugeni umeongezeka. Baada ya mzee Simba kushindwa kutoa kafara ya damu, kuna mtu mwingine ameongezeka. Kwa hiyo kuna ugeni huko nyumbani kwako, na nyumbani kwako sio salama kwa wakati huu.
Frashi ya kichawi.
Huyu mtoto mdogo sana, tena mdogo kweli kweli. Hey, mimi nakwambia huyu mdogo haliwezi.
Jishikilie wewe mzee wewe. Mtoto mdogo angekusumbua muda wote huo. Yaani muda wote unahangaika, unahangaika, alafu sasa unasema mtoto mdogo. Sikiza nikwambie.
Naomba unisaidie. Na uliniahidi utanisaidia. Haya, naomba maelekezo, nifanyeje sasa?
Kama nilishakuahidi nitakusaidia. Sasa kwa hili nataka nikusaidie. Nyosha mkono. Nyosha mkono.
Hiki nini kwani?
Huyo ndio mlinzi wako. Ndio nguvu yako itakayokulinda wewe. Lolote kwa chochote kile. Ndio silaha yako itakayokulinda wewe.
Silaha. Yaani hii silaha, hii silaha.
Na utapomhitaji basi muite. Huyo ni Mmasai. Hashindwi kitu, hasa akiwa porini. Simba mwenyewe akimuona tu Mmasai basi amenywea kama Plinton na kuanza kuruka misitu, kukimbia, kumkimbia Mmasai. Na wewe hali kadhalika, utapomhitaji huyo basi hiyo ndio nguvu yako wewe.
Sasa mbona imepotea?
Tayari hapo kila kitu ishamaliza. Kwa hiyo utapomhitaji utamuita kwa moyo, iwe usiku iwe mchana, na mahala popote pale.
Kwa nyinyi mnafanya nini sasa hapo nyumbani kwetu?
Ina maana anatuona?
Huyu mtoto anatuona kakuwa lini huyu mtoto huyu? Nilivyompa flash lilikuwa nyinga nyinga hili hapa hili hapa. Sasa hivi sijui limekomaa vipi sijui toto hili bwana.
Sasa wewe kama unaweza wewe mtwange hapo hapo. Anatuletea ujinga, watu tuko kazini hapa, anatuletea ujinga ujinga hapa, twanga hapo hapo.
We mzee Simba wewe. Kumbe flash ya kichawi eh?
Ya kichawi.
Sikuamini wema wangu kama ningelipa gharama. Nimeamini ya walimwengu, mwisho wa wema ni wasama. Sikuamini wema wangu kama ningelipa gharama.
Unajua ndugu yangu, kuna vitu vya kuiba lakini sio flash.
Nimeamini ya walimwengu,
Unajua mimi nilikuwa nimesafiri, nadhani unaelewa. Nimerudi nafika mtaani, naambiwa oya, ndugu yako ameiba flash, na hiyo flash ni ya mzee fulani. Sasa mimi nikaa nimeshtuka, nikajiuliza ina maana jamaa yangu amefikia stage leo hii ya kuiba mpaka flash? Ina maana ni maisha magumu au imekuwaje kuwaje ndugu yangu?
Mwanangu, story ndefu sana. Yaani kilichotokea sio rahisi kuamini. Japokuwa watu mtaani wanakizungumzia, wanavyoweza wao kukizungumzia. Lakini kiukweli kabisa mimi sijafanya hilo tukio la kuiba flash. Wewe mwenyewe unajua. Wewe na mimi tokea tuko shule tulikuwa tunaga kabisa hizo habari za wizi. Tulikuwa tunapeleka ofisini madaftari yetu akasahihishwe. Tulikuwa tunaingia ofisini tunakutana ofisini hakuna mtu hata mmoja ofisini. Na tunakuta hela mezani. Lakini si wewe sio mimi, hakuna mtu wote mwenye tamaa ambaye alikuwa na uwezo wa kuikodolea macho ile pesa. Tulikuwa tunaacha pesa zao kama zilivyo. Ila kilichoniponza mimi ndugu yangu ni wema wangu.
sikuamini wema wangu kama ningelipa gharama. Nimeamini ya walimwengu, mwisho wa wema ni wasama. Sikuamini.
Wema gani huo?
Nilivyokutana na ule mzee akanambia kamata flash yangu. Masharti ya kwanza kabisa kwamba niwe makini na ile flash nisiipoteze. Ila sasa kilichokuja kunikuta ndicho hiko nachokuja kutangaziwa mitaani kwamba nimeiba flash yake yule mzee. Lakini kiukweli kabisa mimi flash yake sijaiba, ila aliniagizia niipeleke sehemu.
Hivi wewe mzee, una shida gani na sisi? Eh? Maana haukutu kutwa unatufuatilia sisi tu. Kipi unachokitaka kutoka kwetu? Unataka nini kutoka kwetu? Maana kila tunapokuwepo na wewe upo. Kila tunapoenda na wewe mzee upo nyuma yetu. Una shida gani na sisi? Eh? Na usichokijua sasa. Wewe ni kivuli tu. Nina uwezo wa kukuchukua nikakutia kwenye chupa na nikakufungia milele ukaishi huko. Kuliko unakuwa duniani alafu unatuvuruga akili zetu, tunakaa hatupumui kutwa na wewe tu. Kwani una nini?
Naona unaongea kauli ya kishujaa, ya kishupavu na ya kujidai. Sasa nisikilize. Mimi nina uwezo wa kuongea na mizimu ya babu yako, sio baba yako. Sio, nielewa mpaka hapo? Wewe huna uwezo wa kuongea na mimi. Na yule mnayemfatafata, wewe na huyo mzee Simba, kuna siku kuja kuwafanyeni kitu kibaya.
I say.
Kabla ya kupeleka sehemu ile flash ikaja ikapotea, na imepotea ikiwa ndani kwangu. Cha ajabu ndugu yangu, nimeiweka ndani flash, mlango nimefunga, funguo nao mimi peke yangu. Ila nilivyorudi pale nilipoweka flash sijaikuta.
Do! Hujaikuta? Sasa inawezekana vipi ndugu yangu? Naona kama unataka kunichanganya kwa sababu geto lako, funguo yako, umeweka flash, unarudi unasema flash huioni kweli?
Nimetoa hadi godoro kutafuta ndani, chumba kizima nimefanya usafi. Ila flash sijaiona. Wapi imekwenda mimi sijui. Cha ajabu mzee anakuja juu anadai flash yake. Kila nikimwambia awe na subira asubirie, niendelee kufanya zoezi la kutafuta ile flash, yeye hataki hata kusikia. Iko ndicho kilichokuja kunitokea mimi. Hapo ndipo nimekuja kuamini hadi sasa hivi kwamba ile flash ni ya kichawi.
Flash ya kichawi. Flash ya kichawi.
Flash na uchawi wapi na wapi ndugu yangu? Hapo sometimes naweza nikaamini kama kweli wewe mwanangu umeanza kuvuta bangi. Yaani uchawi na flash vinaingilianaje hapo?
Ehe, sasa hapo hapo. Hapo hapo. Wewe sio rafiki yangu tena muda mrefu. Mimi naomba unipe japo sekunde kadhaa au dakika kadhaa. Fanya tathmini, kwa sababu upo karibu na mimi, utajua nini chanzo. Kama mimi mkosefu au kuna lingine utajua. Lakini haki ni ndugu yangu, sijafanya tukio la kuiba flash.
Sasa nisikilize. We mwanangu, tena mwanangu wa faida, kama ulivyosema tumetoka mbali. Kwa hiyo kitu nitakachokifanya mimi, nitafuatilia kwa ukaribu sana na nitakuwa na wewe bega kwa bega. Kama kweli masuala ya flash na uchawi vinaingiliana au kama kuna uchawi wote ambao unaendelea. Oya, mimi nakwambia mwanangu, yani niko na wewe bega kwa bega. Mimi si nilikuwa nimesafiri na nimerudi. Mimi siwezi nikakutupa wewe mwanangu kitambo. Yani wewe ushanisaidia sana. Sio unanielewa? Mimi mwenyewe mwanangu unajua uko wangu jinsi ulivyo. Yaani mzee yoyote utajua jinsi ya kufanya na wewe usiwaze mwanangu kwa sababu ni aibu. Yaani mtu kama wewe kweli mtaani unaonekana mwanangu umeiba flash kweli? Oya we. Yaani hiyo flash ndugu yangu, kama kuna masuala yoyote ya uchawi yanaingiliana na hiyo flash, nakwambiaje? Yaani hii ngoma haishi mpaka iishe.
Flash ya kichawi.
Yaani unashindwa tu kujitambua wewe ni nani? Eh? Hebu tuachie basi. Halafu sichokijua, Mzee Simba ni Mzee Simba na mimi ni mimi. Kama mnamburuta Mzee Simba, basi ni Mzee Simba huyo huyo. Mzee Simba ni Mzee Simba, na kurudia tena. Na mimi nitabaki kuwa mimi. Si unanielewa?
Naomba usirudie tena kwa mara ya pili. Usije ukarudia tena. Mimi sio mwenzenu. Narudia tena. Yule mnayemfuatilia ana nguvu kama mimi mnavyomuona. Sitajali wewe, sitakujali huyo mzee Simba, nitakufanya kitu kibaya tena, nitakupoteza na nitakuangamiza.
Sasa sikiliza. Wewe unang'ang'ana? Si umeng'ang'ania? Ninachosubiria mimi ni vitendo tu. Anza mimi namaliza. Unavyotaka na mimi nataka. Sawa eh?
Wewe vipi wewe? Umepita wapi? Wakati mlango nimefunga.
Yaani wewe iko siku utaingia kwenye 18 zangu. Na endapo utaingia katika mikono yangu, nitakufanya kitu kibaya hutoweza kusahau katika maisha yako.
Utanifanya kitu? Una uwezo wa kunifanya kitu wewe? Ndio naona usiku itakuwa suluhisho kufanya kitu kikanifikia. Hii? Wewe dada vipi? Uone hata haya? Mwangalie kwanza. Kama mcheza makilikili hivi. Wewe mdada vipi, mbona unapenda kuanga wewe? Eh?
Sawa. Wewe maliza maneno yote. Siku ambaye nitakaye kukamata, nikikuweka kwenye kiganja changu cha mkono, yaani siku hiyo utaomba po. Utajua siku hiyo kama nacheza makilikili au kama naruka makilikili.